Inaandika inasema kuna watu wako kule nje hawawezi kuingia mpaka kuna watu wengine humu ndani watoke. Tabia zetu zinafanya watu wasiingie. Kuna watu hivi kilaji wanapiga kidogo na wanakuja huku. Mnataka nini? Kwa nini ndoa nyingi leo magomvi ni mengi? Kwa sababu watu hawamtaki Yesu. Yesu akishamaliza kufungisha ndoa hapa, huwa watu wanamuuliza, haya na wewe unaenda wapi Yesu? Na mimi nataka nije ukumbini. Ukumbini hatukutaki, baki. Ukumbini watu huwa wanaenda wenyewe. Zile kwaito mnazochezaga zile. Muadventista msabato unacheza kwaito. We sio wa kawaida, wewe ni mtakatifu. Wewe ni uzao wa kifalme. Mimi nimeshashuhudia, mimi mwenyewe nimeshashuhudia watu wanacheza ukumbini bia tamu, bia tamu. Mtoto wa Mungu anacheza bia tamu. Umekosa nini? Mambo yanayotendeka kwenye sherehe ni ya aibu. Tokeni huko watu wa Mungu. Nilisema ni nani anayechukua siafu afungue zipu hapa awaweke alafu afunge? Niliuliza hilo swali. Ukimwacha Yesu, umechukua siafu ambaye ni shetani, umemuingiza kwenye ndoa yako, utateseka. Muache. Fanyeni ndoa kitakatifu. Hizi ni siku za mwisho, watu wa Mungu. Fanyeni matengenezo. Nimewaambia wenzenu zamani, hatukuwa tunafunga ndoa Jumapili. Kwa nini? Ukifunga ndoa Jumapili unavunja Sabato live. Labda kama haina sherehe yoyote. Kwani leo hapa kanisani utakaa? Si unawaza kama nguo hivi tayari, hivi keki tayari, na kesho ni juma ngapi? Ndoa ya watoto wetu ilifungwa siku ya Alhamisi, tena asubuhi. Mnaenda kwenye ndoa usiku wa manane, watoto wa Mungu. Hivi nikiwauliza usiku wa manane, hiyo ndoa yenyewe sasa mnaifanyaga saa ngapi? Au ni kwa vile hamna ndoa, ndoa yenyewe mlishafanyaga zamani, kwa hiyo marudio? Kwa sababu kwa nini msiende nyumbani mapema ukahangaika na bibi harusi wako saa 8 usiku? Kuna ndoa hapo? Lakini hata hivyo mnatafuta nini na tayari? Tayari. Na ndio maana bibi harusi akimachi anaangalia macho. Shemeji kaniona, shoga yangu kakaa wapi? Bibi harusi huyo. Bibi harusi huyo yuko hivi. Hey! Bibi harusi asiyejua mume atakuwa hivyo? Subutu. Kwa sababu anawaza sijui anaenda kukutana na kitu gani asicho nini na hajui. Mabibi harusi leo ni aibu. Mama, kazana na binti yako, usiogope. Na sio kweli kwamba watoto wote wameharibika. Wapo bado wazuri. Wale wazuri tunawatia moyo, endeleeni kudumu. Vijana wa kiume ambao hawachezei watoto wa watu, tafadhali endelea na hiyo tabia. Kijana anayerukaruka anaposa wengi, akioa hata tulia pia ataposa wengi. Alafu ndoa nyingi leo zinavunjika kwa sababu ya wamama mkwe. Wamama mkwe, Mungu awaponye. Ukipewa samaki wa mkiani unataka kichwani, ukipewa kichwani unataka mkiani. Sasa ulikuwa unataka wote wote kwa maisha haya ya sasa hivi. Kwa nini mnamchokonoa chokonoa binti wa watu? Mashtaka mengi ya nini? Waacheni watoto waishi kwa furaha. Tuwasaidie ili waishi kwa furaha, wapendane. Usimuumize mtoto wa mtu, kwa sababu kama huyo ni binti ameolewa kwako, hiyo ni furaha ya mumeo, ya mume wake ambayo mtoto wako. Ni furaha ya kijana wako. Mpende ili ampe raha mwanao. Jitegemeeni wazazi. Bado una nguvu na unaombaomba tu kwa watoto, sio sahihi. Kama umezeeka sana hata wao watajua, lakini bado una nguvu. Fanya biashara, fanya kitu. Usiende kuwakalia watoto na bado una nguvu. Watakuchoka na utaona kasoro zao. Kaa nyumbani kwako, waje kukusalimu. Acha kwenda kwa watoto sana. Kakae nyumbani kwako mwezi, mwezi, miezi mitatu. Na salimiapo, unasalimiapo nini? Nenda nyumbani kwako. Na wengine amemwacha mumewe kijijini anateseka. Ninyi watoto tukija kwenu hatuna sababu, tusaidieni turudi nyumbani, hasa kama babako bado yuko hai.
Huwazi kwamba nimemwacha na nani babako? Wazazi, tusaidie watoto wetu ndoa zao. Binti akileta mashtaka kwenu kwao, mwambie mashtaka haya peleka kule. Mashtaka ya binti yanaenda upande ule wa mamake, ni yule kule alikoolewa, sio huku, hapana. Na kijana na yeye mashtaka asituletee huku wazazi, apeleke kule. Na wazazi wasaidieni watoto. Unamsaidia mwanao ndoa ivunjike, kwani wewe na mumeo huwa mgombani? Hamkosani na mumeo? Watieni moyo watoto, ndoa zisingevunjika. Talaka ni kwa sababu ya mioyo migumu. Sasa mtu mwenye moyo mgumu sidhani kama anaenda mbinguni. Sameheaneni, acheni kiburi. Shida ni kiburi. Mwanaume hataki kushuka, mwanamke hataki kushuka. Shukeni, muombane msamaha, muishi kulea watoto. Dunia hii watoto wanahitaji baba na mama.